Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Ningependa kuwakaribisha katika kipindi hiki cha kusemezana juu ya neno la Bwana. Mungu anatupenda. Mungu yuko tayari kutusaidia. Mungu yuko tayari kutushika mkono. Mungu yuko tayari kukuinua wewe mtu wa Mungu. Lakini kuna jambo moja ningependa upate kujua. Mungu ni Mungu wa msamaha. Mungu ni Mungu wa rehema. Wewe kama mtu wa Mungu inakupasa uige tabia za Mungu. Mungu ni Mungu wa msamaha. Mungu ni Mungu wa kupenda watu. Mungu ni Mungu wa rehema. Ningependa kuchukua dakika chache niseme na wewe mtu wa Mungu juu ya moyo wa msamaha na faida za kusamehe. Kuna moyo wa msamaha na kuna faida za kusamehe. Mtu aliye na moyo wa msamaha ni mtu afungii mambo moyoni, ni mtu abebi watu moyoni. Licha ya kwamba amekosewa, habebi mtu moyoni. Kuna madhara ya kubeba mtu moyoni. Ukimbeba mtu moyoni mwako, unafunga baraka zako, mafanikio yako hayawezi kuja, baraka zinazotoka kwa Mungu haziwezi kuja. Mtu aliye na moyo wa msamaha ni mtu ambaye japokuwa amekosewa, ana moyo wa kuachilia. Huu moyo unapaswa kuwa ndani ya sisi ambao tunaitanishwa na Mungu, sisi ambao tunamcha Mungu, sisi ambaye tumemkimbilia Mungu, sisi ambaye Mungu ni tumaini letu. Tunapaswa kuwa na moyo wa msamaha. Moyo wa msamaha unasababisha Mungu kujibu maombi yetu. Moyo wa msamaha unasababisha urejesho katika maisha yetu. Na neno la Mungu katika kile kitabu cha Mathayo linasema kwamba, Mathayo 6 mstari wa 14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi makosa yenu. Neno hili linazungumza na maisha yako wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye unamjua Mungu. Mungu anajua utakosewa, lakini Mungu anataka uwe na nafasi ya kusamehe. Ukiwa na moyo wa kusamehe mtu makosa yake, Mungu naye atakusamehe makosa. Ukishindwa kumsamehe mtu makosa yake, naye Mungu anashindwa kukusamehe wewe makosa yako. Ukiwa na moyo wa kusamehe mtu makosa yake, inampelekea Mungu na yeye kukusamehe wewe makosa. Hatukosagi makosa, na yale makosa ambayo tunafanya tunahitaji Mungu atusamehe na atusafishe. Naye Mungu anatungoja sisi tupate kuwasamehe watu wanaonikosea na kusafisha mioyo yetu, ili anapoona tumeweza kusamehe, naye anatusamehe. Kuna baraka tunazozipokea wakati Mungu ametusamehe makosa yetu. Baraka moja ni amani. Mungu akikusamehe moyo wako unapata amani. Mungu akikusamehe moyo wako unapata furaha. Mungu akikusamehe milango yako inafunguka. Iwapo unashindwa kusamehe watu makosa yao, Mungu naye anashindwa kukusamehe makosa yako. Maana sema mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Mungu anatusubiri sisi tusamehe.
Na tunaposamehe naye anatusamehe. Kuna njia tatu za msamaha. Njia ya kwanza ni watu walio karibu sana wanaokukosea. Kuna njia ya kuwasamehe. Kwa mfano, mume wako amekukosea au mke wako amekukosea. Msamaha unaohitajika pale ni msamaha unaoleta urejesho, unaoleta muunganiko tena. Unamsamehe na mnaendelea na safari. Unamsamehe na ndoa inaendelea. Kuna njia nyingine ya kusamehe watu wa karibu kama ndugu yako, dada yako, mtu wa kanisani. Unamsamehe na safari inaendelea. Unamsamehe, mnaachia hiyo mambo ambao mlikosana, na baadaye mnapatana na mnaendelea na kumtukuza Mungu. Na kuna njia nyingine ya kusamehe watu ambao si watu wa familia, si watu wa nyumbani, ni marafiki. Na ukapata wale marafiki wamekuumiza. Wale marafiki unaweza ukamsamehe na ukaachana naye aende. Haina uhitaji ukamsamehe alafu ukamrudisha tena katika maisha. Haina uhitaji tena ukamsamehe na tena ukaendelea mbele tena naye, anaweza kukuumiza zaidi. Ukishamsamehe, kuna wenye ambao utawaacha waende na utafute rafiki mwingine. Maana unaweza kumsamehe akarudi tena katika maisha yako akafanya kitu kingine kibaya zaidi ya kile ambacho alikuwa amekufanyia. Kwa hivyo kuna kundi la watu unamsamehe na unakuwa huna shida naye na unamwacha aende. Kitu kilicho kibaya ni kutokusamehe. Kuna msamaha mwingine, unakosewa na bosi wako, utamsamehe, na wakati utakapomsamehe utamsamehe na uendelee na kazi. Utamsamehe mtu ambaye ni kiongozi wako, utamsamehe, na wakati unamsamehe usiache kazi, kwa sababu wakati unamsamehe, kumbuka msamaha unalenga urejesho, unarejesha amani, unarejesha baraka. Kuna mtu ukimsamehe, mkisameheana, kama kuna baraka zilikuwa zinatoka kwake zinakuja kwako, ataanza kukupatia zile baraka. Kama ni kazi umesamehe, umesameheana, ile kazi inaendelea. Kumbuka utakuwa sasa na pesa zitapatikana kwa sababu ile kazi utaendelea naye. Unamsamehe na ule msamaha unakuzalia matunda. Kwa hivyo msamaha unazaa matunda, msamaha unarejesha baraka, msamaha unapatanisha ndugu, msamaha unahitajika katika maisha ya Kristo. Iwapo unashindwa kusamehe, naye Mungu anashindwa kukusamehe. Na iwapo dhambi zako zitakuwa kwa sababu umeshindwa kusamehe, maana kutokusamehe ni dhambi. Dhambi zako nazo zitakuzuia uzima wa milele, zitakuzuia baraka za Mungu, zitakuzuia baraka zinazotoka katika watu wengine, na kutoka hapo utaishi maisha ambaye si maisha ya furaha, si maisha ambayo uliyataka, kwa sababu umeshindwa katika kusamehe. Kusamehe ni kanuni ambayo imewekwa na Mungu. Mkisamehe watu makosa yenu, mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba wa mbinguni atawasamehe. Nikisoma mstari wa 15, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe nyinyi makosa yenu. Wewe ukishindwa kusamehe aliyekukosea, naye Mungu anashindwa kukusamehe wewe, maana pia wewe una makosa, pia wewe una dhambi, pia wewe umekosea. Kushindwa kusamehe ni kushindwa kuendelea mbele na safari. Kushindwa kusamehe ni kushindwa kukaa katika mapenzi ya Mungu. Na Mungu ametuita katika amani, tusameheane, na katika kusameheana Mungu atadumu katikati yetu. Hivyo ningependa kusema maneno haya machache. Ubarikiwe mtu wa Mungu ambaye utakayenisikiza kokote uliko.